Sasa swala la lumbesa, lumbesa awali ilikuwa na sura mbili, kwamba ukifunga mzigo mkubwa, tunasema tu mzigo mkubwa, tunaita lumbesa. Ukifunga mzigo mdogo ukaongeza kamba kamba juu, tunasema umefungasha na vifungashio viwili, kwa hiyo na yenyewe ilikuwa ni lumbesa. Kwa hiyo ilikuwa ukikutwa na mzigo ambao umeufunga alafu ukaweka na vikamba kamba juu, tunasema lumbesa. Ukikutwa umefunga mzigo mkubwa, tunasema lumbesa. Lakini kwa nini ilifikia hapo? Awali ilikuwa tunatumia magunia ya katani. Gunia la katani kwa namna lilivyotengenezwa hapo zamani, wakati mizani haikuwa mingi, lenyewe lilikuwa linatumika kama kipimo. Kwenye gunia la katani ukiweka mahindi yatakuwa kilo 90. Ukiweka mchele utakuwa kilo 100. Ukiweka maharage itakuwa kilo 100. Ukiweka alizeti itakuwa kilo 40. Kwa hiyo tulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inaelekeza namna ya ufungaji kwamba mchele utafungwa kwa kilo 100, maharage yatafungwa kwa kilo 100, mahindi kilo 90 na kadhalika na kadhalika. Lakini baadaye ikaenda, baada ya mabadiliko ya tuseme soko huria, kwa hiyo ikawa si lazima ufungashe katika gunia la katani, lakini unaweza kufungasha kwenye mfuko wowote ili mradi ufunge kulingana na ile kilo 40, kilo 50, kilo 70 kama ambavyo kanuni ilikuwa inaelekeza. Sasa ikawa pakawa pana ugumu kidogo. Mwisho akasema kupitia bunge letu tukufu sheria ikabadilishwa. Sheria ya lumbesa inasema, sio ya lumbesa, ya ufungashaji wa mazao. Funga vyovyote ufungavyo, lakini mzigo unaofunga mazao ya shambani, mazao hayo yasizidi kilo 100. Na kama itakuwa umekosea basi isizidi kilo 105. Kwa hiyo lumbesa sasa inahesabiwa kuanzia kilo 106. Kwa hiyo ukiwa na kilo zaidi ya 106, sasa hiyo ndio lumbesa. Lakini ukiwa na 60, 70, 90 mpaka 105, hiyo sio lumbesa. Sasa tunafanyaje? Hili swala ni mtambuka. Sasa hivi tumeongeza nguvu, tuko pamoja na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara na TAMISEMI. Imepitishwa sheria kwamba mazao mtu usifuate shambani kwenda kufungasha. Yaani wewe unakwenda kununua, wengine walikuwa wananunua mpaka kipande cha, yani mtu amelima mazao yake anasema nitakuja kununua viazi hivyo ukija kuvuna. Sasa wamesema vianzishwe sehemu maalum kwa ajili ya uuzaji wa mazao. Sehemu hiyo pale pana mzani ambao umehakikiwa na vipimo na halmashauri ndio watozee ushuru katika eneo hilo la kituo maalum cha uuzaji wa mazao. Kwa hiyo sasa hivi kwa swala la lumbesa tunaamini kwamba huo utakuwa mwarobaini, kwa sababu wote tutafanya kazi kwa pamoja, kila mtu atatimiza wajibu wake katika hivyo vituo maalum.